Wale wengine wote, kanisa yote kwa jumla, Your Excellencies na waheshimiwa wote na waumini wote mliokuja kuomboleza baba yetu Jonathan. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. It is so hard to speak after so many speakers have spoken, but let me start by saying my condolences. Mwaitu, pole muno vyu wina ciana ciaku na esuku na njukuu menu na atui onthe osai ukiakisio wi mwana kuma vala ni ta seneta wenu wa Masaku na family yakwa. Cha keli nienda kutouch obanini siasa tuyasia sisi kama watu na viongozi wa Machakos County, Kitui na Makueni, viongozi wa Ukambani wote kwa jumla, wale walikuwa mbele yetu, mumesikia vile wameongea, na mimi pia wembe ni huo tu. Tunataka kuambia His Excellency William Samoei Ruto, ukija Ukambani tafadhali, Ukambani tuna kiongozi wetu ambaye tunamheshimu, anaitwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Ukija hapa tafadhali muheshimu kama vile unataka wewe uheshimiwe. Na juzi niliongea pale Mumbuni na nikasema, ukisikia mtoto akitukanana amesikia mamake na babake wakitukanana. Na kwa sababu wewe kama baba wa taifa ambaye sasa wewe ndio unasimamia, unatufunza matusi, na tunataka kukuambia hapa Ukambani na Riggy G na viongozi wale wengine wote hakuna mjinga. Na sisi kama watoto umetufunza matusi, na tunataka kukuambia kama hao ni wajinga, wewe ndio mjinga ule mkubwa. Ya pili, tunataka kusema hivi, hospitali zetu hazina madawa. Sasa hivi, Your Excellencies, niko na mtoto wa 14 years amefungwa jela Kenyatta na ni mauti, amekufa. Ako Kenyatta amefungwa. Wazazi wake wananipigia simu wakitaka tufanye mchango tukatoe ule mtoto pale. Amedaiwa milioni 4. Sasa sisi tunaenda ni wapi huko anasema? Wapi huko? Singapore. Singapore. Singapore inaendwa na mtoto wa 14 years, mtoto mchanga amelemewa maiti Kenyatta Hospital. Your Excellencies, tusaidieni tutoe huyu mtoto tukazike. Kwanza hiyo ndio ile kazi kubwa unastahili kufanya wewe kama kiongozi wa taifa hili, pamoja na waziri wa health Duale. Muangalie, maana hii SHA haifanyi kazi. Na tukisema SHA haifanyi kazi, mnasema inafanya kazi. Haifanyi kazi SHA, ama inafanya jamani? SHA inafanya kazi. Leo kutoka asubuhi nimepigiwa simu nyingi sana na wazazi, wanaomba vitabu, wanaomba karo, wanaomba hata uniform. Jamani, na sisi senators hatuna fund, lakini hawajui hivyo. Hiyo ndio ile tunastahili kufanya kwanza kwa taifa letu. Mbaitu ekaini mutabie imwetukize Mbaitu papa imatai lame ukabama yase siabie unguya na siabi. Hapa tuna kiongozi mmoja anaitwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Wakikuja na maneno ya Kasongo, fukuza hapa pamoja na Kasongo. Ni mwawa ndiye maide ni wantamu. Na mbona memwete mtu na mboso. Mboso itaubya, mukoja laini umose mboso itaubya. No mune ya mboso. No mune ya mboso na muile ya musele na muile ya mutu. Imule ambaito. Kila kingi nataka kuuliza kanisa. Kanisa tafadhali, hata mimi ni wa kanisa. Mimi ni mtumishi pamoja na nyinyi.
Huyu mtu alikuja kwa kanisa akawaambia yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ule Yesu alikuwa akisifu hatujui ni Yesu gani. Maana sasa ameingilia kanisa. Mkiona Mungatana senator analeta bill ya kuregulate kanisa, si Mungatana, ni Kasongo. Sawa sawa. Na kwa hivyo tunasema wewe ukishika kanisa umeshika mboni la jicho la Mungu. Na jicho la Mungu mboni lake hawezi kufikia. Utaangushwa chini kama Saulo. Uamuke pale ukiwa Paulo, ukatangaza injili ya kweli. Yesu ndio mwanaume wa wanaume. Yesu hawezekani na mtu. Na kwa hivyo hautaregulate kanisa la Yesu. Wewe kama unataka kuregulate kanisa, Yesu atakuregulate kabla hujamregulate. Na akikuregulate, wewe utajua Yesu ni mwanaume wa wanaume. Asanteni. Mbaito ndiye za mwina kwa 2027 mwinenga Kalonzo mwinenga.
Asante sana Senator Machakos. Senator beke nungwenda kwasia hii. Nundu negwe wasi tuikose liu. Twinanza. Na liu woka tuyathukia nundu wa nzaa. Kila tukwika ii, oni tuvoyeo liu na twaoya tia ive kindu twingwa twavindwa. Asante. Nataka kutambua uwepo wa Mheshimiwa former MP wa Kasarani, Mheshimiwa Mercy Gakuya, simama uwe. Asante sana kwa kuja. Nairobi pia iko well represented. Sasa mimi nitafika hapo, nataka kukaribisha governor wa Machakos County, na kabla governor ukuje, niwezi kabanga nenga nokosi mundu ethayo. Lelo wito tung'ang'anite ago miaka mingi muno. I want to thank you specially. Kumbikia lami kuma Kaviani kuka mpaka Nzaikoni. Pati ya loba nini ung'okele obaya ukaumilile mae siokoni. Ngai nakwathime, thank you for what you have done. Ni sawa soma mtandaoni ngona mundu aende andikite hii aiwa nde undu aika. Na kwa ngesi lobu na ngali ngese bako bayai walami. Nangi mundu aje undu aika kwa kumaanisha bailami. So thank you very much for what you have done. Karibu sana, upeane pole zako na ukaribishe viongozi wale wengine. Mheshimiwa Wavinya Ndeti, Governor Machakos County. Karibu sana.
Cha kutumaini sina, damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mwaitu, mwaitu, mami, kaune kaku, kaune kaku mami. Nunu Yesu no wotukwatia kwikalania na mundu miaka isu yonthe na yutia ti kindu cha laisi, lakini Ngai yaisie eli makemwe matembeanitie maendete imwe umwe akathi na ulongi akeka ata. Maandiko nimekia ata nimaniye. My Lordship Bishop, my Bishop, Bishop Kingo, our clergy present, all the other Lordship Bishops, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua, Mama Dorcas, our Reverend, you know we came to nini nandia wa Munyoro we. Nilienda wa Munyoro na nikakula nyama mingi sana na chakula ilikuwa tamu sana kwa mama when she was becoming a reverend. We want to thank God for you continuing to minister the word of God. Eugene Wamalwa, we want to thank you so much for coming to Machakos, members of parliament, All protocols observed. Maitu wewe na bahati eka kwimakia niki nakuo miaka yana na wekala wina musee na ciana ni nyenatiwe ni munini na neyumiisye tiw'o mwaitu ndiasya nwiyumiisya we ukuya ndwema kuia ndwema kwiw'a undu usu nundu usu anae munyanyau umiisya mwaitu noimanya hangutavye eka.